Miaka yangu ya kwanza nikiwa first term ilipotelea chini kwa sababu tulikuwa bado tunatafuta bearing ya vile tutafanya kazi ya CDF. And I remember our first year nilipata pesa kwa account left by the former MP. Because Kiharu is very expansive, tulikuwa tunapea shule kidogo kidogo 400,000, 500,000, ile mingi ilikuwa 600,000. So nikaenda nikapeleka 400, 500, 600, nikapigiwa makofi. Then mradi ikiisha ilikuwa nirudi kufungua. Mimi nilikuwa naenda, nilipeleka check last term, kazi imefanyika. Naenda next term kulaunch. Nikifika shule kulaunch, si unapelekwa round vile mnafanyanga. Kifika shule nyinyi mnaelewa. Muhesha akifika anapelekwa round katika madarasa zile zimetengenezwa. Walimu kabla wanishukuru, unajua wazazi wamekaa pale wanatugoja, nipelekwe round then niende pale tuongee na wazazi, niwaambie mnaona kazi tunafanya shule. Mimi nikipelekwa round kabla mwalimu aniambia asanti, alikuwa anaenda akiniambia sasa angalia watu ulituma, hii floor yote imetokana, angalia ile dirisha waliweka. It was kazi ya upuzi. Tukaona iko njia, na iko njia ya kufanya kazi yenye wananchi wataona na kazi quality. Tukakama hapo na kitu inaitwa labor based. Labor based ni mzito, wacha niwaambie, because it heavily relies on the honesty of people. Tukaanza hiyo kazi. Kuanza labor based hii ni nini? Nilikuwa nikicampaign, my slogan hapa ni tunyorokie Kiharu. Tunyorokie ni kusema tu smoothen. Sasa ilikuwa tunaweka madarasa tiles. Tukaona sasa tukienda na ile pace ya macontractor we will not scratch the surface. So ndio tukachukua hiyo labor based. Hii labor based tukaona nini hatuna? One, kuna mafundi wengi Kiharu, but being a rural constituency, mafundi wa tiles ni wachache. So what did we do? Tulienda tukachukua mafundi 150. Already mtu anajua ufundi kidogo. 150. Tukaenda tukawa train. Tulifanyia kosi hapa Kiharu ya 2 days. Wakakuwa trained on professional fixing of tiles. Na nani walifanya hiyo kazi? Nilikuwa nimeenda Typhoid Tiles. Already nikao negotiate nao maneno ya tiles na nikawaambia wakuje wa train, so they trained for free. 2 days mafundi wetu wakajua kuweka tiles. Then professional painting, unajua painting inakaanga kitu rahisi until you start kujaribu. Tukaona tulikuwa na upungufu wa professional painters. Nikaenda Crown Paints, nikaongea na hao wadosi, wakatupea watu wao, wakakuja wakatrainia mafundi for 2 days, another 150. So tukakuwa na mafundi wetu labor force ya kutosha kufanya ile kazi tunataka kufanya. Then tukaangalia nini inafanyaga mbunge aambiwe hafanyi kazi. Ni vitu mbili. One is quality. Second is quantity. On the quality side, what is it? On the quality side tukaona katika mijengo ni maneno ya kucompromise mixing. Hiyo ndio quality. Na kuweka chuma kwenye istahili, na kuweka mabati mzuri, kuweka bao mzuri. Basically ni quality ya ujenzi. Because the work of an MP is measured by mijengo sana sana. Vitu zinaonekana kwa macho. So tukaona to guarantee quality, tukafanya kitu moja. Tukaenda tukanegotiate na manufacturers wa zile vitu tunaona quality inastahili ya juu. Ya kwanza ni tiles. Hapa Kiharu we only put grade A tiles. Hakuna quality ingine, ni ile ya juu sana. How did we do it? First of all, you know what you want, then you work backwards. That is what we did. So mimi mwenyewe I went to Typhoid Tiles, I negotiated, they gave me their dealers, and we agreed any tile that is coming to Kiharu must be the highest quality. So quality is guaranteed. Second, hao tu wanaleta simiti, kitu unaweza compromise nayo ni pahali unafaa uweke adhesive cement, uweki. Wakakuwa wakileta, wanaleta pamoja na accessories. Adhesive cement, cement ya kutosha na tuspesa. So ikakuwa hiyo quality ya tiling is guaranteed. Let me tell you one thing. The tiles we put in my first term, kama na huko 2018, hakujawahi repair hata tile moja. Even one.
Then paint. Paint mkiangalia ni kitu inaonekana na macho lakini inaweza aibisha mbunge. Ukiweka paint it peels off. Inaonesha kazi yote ni bofu. So hapa Kiharu tunaweka only two. I'm not campaigning for them, but we only use Crown or Duracoat. And we've already negotiated with them. I remember one time, because I went personally, I negotiated for a price which was 30% off the dealer's price. Dealers wakazusha, dealers wakaleta shida, wakasema hey, watu wa Kiharu mnawapea hata na bei ya chini kuliko sisi kama dealers. Wakaterminate contract. Nikatafuta another manufacturer, wacha nisiseme mshajijazia. Nikaenda na invoice. Nikawaambia mimi nataka niwapee hii biashara, lakini you match these prices. Wakatupea wale wengine nilikuwa nimetaja hapo. That is how we are able to guarantee low quality, low prices, high quality, then a lot of work is.
Kugodha, kugodha. Kugodha, kugodha. Unaona hii mambo ya hii church ati sijui mnaongelea makanisa itaksiwe. Tafuteni zenyu mweke biashara ndio muone mjue uchungu ya kuweka hiyo kanisa. Pale hivyo ni wito ya mtu ndio anakuanga ameitwa. Si biashara anaendanga kuweka. Ati ndio useme huo mtu ataksiwe. Yaani kuitwa ameitwa. Ya ameitwa na mwito. Ndio ameenda pale. Ameitwa na Mungu aende pale. Hiyo design. Huyo Panjule akienda kubonga pale, wachana abonge nini yake.
Kanyari ameitwa na Mungu. Kanyari ameitwa na Mungu.
We mtu ni kuitwa ameitwa, si biashara ameenda pale. Ye ameitwa. Wewe ukiitishwa 310 endelea kutoa. Umesikia? Ukiitishwa 310 endelea kutoa. Ye hafai kutaksiwa, ye anakwenda kukuelimisha.
Ya kulange malaya na pesa yetu hapa nje.
Kwa hivyo wachaneni akina Kanyari waendelee na kazi yao na waendelee kutulia. Kama unataka kugodhwa endelea kugodhwa wewe mwenyewe. Hiyo ndio kitu yenye iko. Sasa wachana tuingie kwa huyu msee anaitwa Ruto. Ruto the baba of the llama, mwenye anatudanganya ati ndio kimeka wa Central. Hakuna pahali tunaweza sema ati wewe ndio kimeka wa Central. Sisi tunajua tu mtu mmoja ama watu wawili. Riggy G na nani? Hao ndio watu wenye tunajua tu. Riggy G hao ndio watu wenye wanaweza bonga Mount Kenya, wawike tu hivi waseme nga tufanye. Lakini Ruto ati awike nga, ati godha huyu mtu, hatuwezi. Leo wewe mwenyewe umeona ati kama mtu wake wa mkono anaweza wekoliwo na tukose kuongea, akose kuongea. Niliwaambia huyo mtu wake anazega na yeye, na hakuna mtu wake tunanakuo. Hakuna msee mmoja tutakuwa tukinakuo pale. Ruto kwa hivyo wase wa Central walichoka na uongo yako. Wajua tulishakuweka kwa mfuko ama kwa pochi tukasahau na stori zako. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni tukuambie zega ukizeganga. Hatutakunakuo. Unaona hizo ma 10 billion sijui hizo ma kichela zenye ulichukua ukaamua kupelekea wasee. Kichela yako ilishafika mwisho. Ndio umeona tumeamua kusumbua Kimani Ichung'wah. Kama unaweza toboka kichela ingine kama bob 5 hivi, tunaweza endelea kukufurahia. Kwa hivyo jitayarishe kesho kama utakuwa Nyeri, itakuwa bado kukuhekol bado. Kama sio hivyo hiyo siku ongezea, tumekupatia tu marisali, uongezee kichele ya bob 10. Utuongezee hiyo ndio recognition tunaweza bonga na wewe. Uongezee bob 10 ndio uendelee kusema wewe ndio kimeka wa Central. Lakini kama utaongezea hiyo kichele ya bob 10, hautakuwa kimeka wa Central, ni uzege ukizeganga. Hiyo ndio utakuwa tukikugoza nao ukizega. Hatutakunakuo. Kwa hivyo kesho Nyeri jiongoje tusikuhekoli. Hiyo ndio kitu yenye tutakuwa nao kama watu wa Mount Kenya. Sisi tunanaku ukiwa umeleta mukuchu. Hatutakunako kama hujatuletea mukuchu.
Uli kijana wa ghetto. Eti umesema mtana? Muta? Oh, amuta mnako. Hawata mnako.
Sisi Ruto hatutakunako kama sawa ya Central. Juu Central hawa wase wako Kindale, wamelala Kindale, kuchukua hata kwenda kwa shamba imekuwa ni ngumu. Lakini wewe mwenyewe unataka wakuite ni kimeka. Kwa hivyo Ruto, achana kupima hawa wasee ushamba du. Mawashimba sana ushembe du sana. Wacha tukuambie tutachoka na hiyo mambo yako ya kutupima ushembe du. Kwa hivyo venye ulitudanganya na ushembe du ukituambia mambo ni utat. Pale mambo ni utat na wewe ndio gondi.
Wewe ndio unaiba hizo nini zetu zote. Mambo sijui ya kutuambia utatu sijui nini. Hiyo mambo ya kutuambia ushembe du, tutaachana nao uzege ukizeganga. Hatutakuna kuo. Kwa hivyo Ruto, venye uliambia watu wa Meru ukawachocha nazo na ushembe du. Juu ulichocha watu wa Meru jana na ukawaambia ni ushembe du uko nayo. Kwa hivyo zega ukizeganga. Na hata sisi tutakupatia mambo utatu bado. Mambo utatu tukiendelea kutudanganya hivyo, mambo itakuwa utatu bado. Kwa hivyo jua kenye unabonga kwanza. Unako kenye unatoa na hiyo kinini yako kibonga. Kwa hivyo kenye unabanja ujue ni nini.
Waambie brother.
Kwa unajua kenye unabanjwa hatutakuwa tunanakuo. Jua unabanjwa tu vitu uropokwe tu. Hizo ndio vitu zenye unanakuo nazo. Kwa hivyo rodi moja, rotejo moja, wacha tukwambie rotejo moja, niangalie kichela watoto wenye wako Marsabit wasomi. Wachana kuzunguka na vichela huku.
Sasa unauliza rotejo ni nini?
Wewe unazunguka na vichera huku kwa marotejo ukiwa juu ya modi. Wewe unazunguka huku ukiwa juu ya rotejo, instead ufanye wera yako kwa ofisi. Na ni kichera ya mraia unamaliza ukizunguka nayo. Ndio madaktari wanagoma kila siku. Madaktari wanagoma, NHIF ndio hiyo ifanyi kazi. Lakini wewe bado unanakuo ukizunguka zunguka huku. Bado unataka kukula tu keroma zetu zote.
Kiroma ni chakula.
Hizo ndio vitu zenye unafikiria ufanye hivyo. Lakini wacha tukuambie Ruto, utainza gukizega. Rotejo itakuwa tu ni jamu. Na rotejo ikiwa jamu ni vijana, tushikeni kura. Huyu msee azege. Tumechoka kutundurwa na yeye. Anatutundura kila siku. Leo atakuja na hii, kesho akuje na ile. Wachaneni huyu msee azege, hatutamnapo. Na tunasema siku zote ni kumgodha mpaka azege na itoka Gikuyu. Na simu nakuo.
Spika, umesikia kitu hapo?